Tabora, karibu Toronto.
Katika gesi tuna mitungi mingi ya kilo 6, tuna kilo 15, tuna ile mikubwa kilo 38 ambayo hiyo tunaifahamu kwa katika maduka mengi ambayo tunaenda kununua. Na kikubwa tunachokiangalia hapa na tulichoelezana huku ni namna gani ambavyo tunapaswa kuwauzia wateja wetu wale wanaokuja kununua au kubadilisha zile gesi kiwango cha gesi ambacho kinastahili. Na katika hilo tumekuwa na mambo kadha wa kadha ambayo tumeelimishana, ikiwemo na namna gani ambavyo tuna wajibu wa kuweza kuwa na mizani katika biashara zetu. Kikubwa katika hiki, hawa mawakala wengi ambao tumekuwa nao hapa, baadhi yao wengi wana mizani, wengine hawana. Na emphasize kubwa ambayo tulikuwa nayo ni kuwashauri kwa mujibu wa sheria inavyotaka kwamba muuza gesi wa aina yoyote, awe wakala mkuu, awe muuzaji gesi huyu wakala mdogo, au wanaouza gesi huku mitaani, ukienda Ipuli, unaenda sijui Cheyo, utaenda Mwinyi na maeneo mengine yote hapa, kila kona utakutana na wauza gesi wanauza gesi, yani kwa maana ya kubadilisha ile mitungi. Sasa wale wote pamoja na mawakala wengine wakuu ambao tunawafahamu, wakiwepo gesi za Manjizi, tuna gesi za Orex, tuna Lake gesi, tuna Taifa Umihan na gesi zingine zingine ambazo tunazifahamu. Hawa wote kwa mujibu wa sheria wanatakiwa wawe na mzani katika maeneo yao ya biashara. Lengo la mzani ni kwamba mteja anapokuja kubadilisha ile gesi atambue ule uzito ambao unataka kubadilishwa upo sahihi. Yaani nimekuja kubadilisha mzito mtungi wangu wa kilo 6 au 15, basi wajibu wangu mimi mteja ninapoenda pale, ninapohitaji kubadilisha kilo 6, nipime nijue kweli hii ni kilo 6 au sio kilo 6. Kama ni tofauti na hapo, basi niwe na ufahamu kwamba gesi niliyochukua hii au kwa sababu ni pungufu siwezi nikachukua, nibadilishiwe nipate gesi nyingine. Na kama hauna mzani, maana yake ni kwamba hauwezi ukajua. Unaweza ukachukua tu gesi, umeenda nipe kilo 6, umepikia siku 2 siku 3 imeshaisha. Kumbe wakati unachukua ilikuwa sio kilo 6, kwa maana yawezekana ilivuja au na mambo mengine yote ambayo yanasababisha gesi ikapungua. Lakini pia tunapoenda kununua sisi wateja katika hayo maduka ya wakala wa gesi, tunatakiwa kupima, na tukishapima tuna viwango tunaita himilivu. Yaani tunapoongea himilivu ni kile kiwango ambacho kwa Kiingereza tunaita maximum permissible error, kile kiwango cha upungufu ambacho kinaruhusiwa. Yaani mfano unapoenda kununua gesi kuna vitu viwili vimegawanyika, zile maximum permissible error, ule kiwango cha himilivu kimetofautiana kiwandani pamoja na huku kwa mawakala au kwa maduka tunakoenda kununua. Ninapoenda kununua kwenye duka, napoenda kubadilisha, kwa mujibu wa sheria kiwango himilivu ni asilimia 2. Asilimia 2 ya ile gross weight. Gross weight tunapoongelea ni uzito wa jumla ya gesi pamoja na mtungi wake. Ndio maana wengi wetu tunapoenda kununua kule, unaweza kukuta kwenye mtungi wako ameandika 14.2. Ehe, mtungi mkubwa unakuta imeandika 36.5. Sasa hizo ndo tunaita gross weight. Maana yake huo ni uzito wa gesi pamoja na limtungi lenyewe. Katika kiwango himilivu, nikienda kununua mfano mtungi wa kilo 15, kilo 15 asilimia 2 yake ndicho kiwango himilivu. Yaani kwa mfano kilo 15 nikichukua asilimia 2 ya 15 napata 0.3. Yaani kama una kalkuleta hapo karibu unaweza ukajaribisha ukapiga hesabu ukapata. Unapata 0.3 kilogram. Yaani maana yake ni kwamba nikienda kununua mtungi wa kilo 15 ukipimwa usipungue, unachukua 15 point kamili ile unatoa 0.3 ambayo inakuja 14.7. Yaani kama ni mtungi wa kilo 15 nikipima usipungue zaidi ya 14 point ngapi? Point saba. Yaani maana yake ni kwamba ule uvumilivu wake unaishia kwenye pointi saba. Ukipima ukikuta iko 6, 14.6, 14.2, 14 point ngapi, wakati gross weight yake imetosha 15 kamili, maana yake huu mtungi haufai, kwa maana gesi iliyomo mule haijatimia. Kwa hiyo unashauriwa kumwambia muhusika yule anayekuuzia akubadilishie mtungi, na yeye pia huyo anayeuza hataki kukaa nao huu mtungi, aende kwa wakala wake mkuu amrudishie, amwambie kwamba nimerudisha kwa sababu umepimwa huku pungufu.
Na wakala mkuu na yeye hana wajibu wa kukaa na huo mtungi, anatakiwa uchukue aurudishe kule ambako ameuchukua sehemu ya kiwanda. Katika wauzaji hawa wa jumla hawa tuna scenario ambazo tunazo ambao wengi hawana mizani. Sasa kwa mujibu wa sheria kuna wajibu ambao wewe muuza gesi au bidhaa ya gesi unatakiwa uwe na timiza huo wajibu. Kitu cha kwanza, wewe muuza mizani, muuza gesi lazima uwe na mzani. Yaani haijalishi una mitungi miwili, haijalishi una mtungi mmoja, haijalishi una nusu mtungi. Ningesema nusu mtungi sasa hivi nadhani mtakuja kuona baadaye kuna mitungi fulani inakaribia kutoka, ina kilo kama 3 hivi kama sikosei. Hiyo ni gesi ya kilo 3. Kwa hiyo hiyo mimi naita nusu mtungi kwa sababu kwanza haijatoka afu bado ni kadogo kadogo. Kwa hiyo tunapozungumzia hilo tunataka kwamba unapokwenda kununua, wewe muuza gesi unayeuza, kuwa na mzani. Mteja wako anapokuja kununua ile gesi umpimie, na ukishampimia ule uzito ambao nimesema gross weight, kile kilichoandika kama ni 14.5 ndicho kisome pale, sawa? Kama kimesoma kile, maana yake ni kwamba umechukua gesi ambayo iko sawa. Sasa kama hauna mzani, mteja amekuja, unampa tu gesi, bahati mbaya kumbe gesi yenyewe ilikuwa inavuja. Kama ilikuwa inavuja, maana yake anaondoka na gesi ambayo haijatimia na hawezi akajua kama hauna mzani wa kupimia. Kwa hiyo wajibu wako wewe unatakiwa uwe na huo mzani ambao huo mzani uwe umekaguliwa na ofisa ya wakala wa vipimo. Umekaguliwa, umehakikiwa kwamba uko sawa na umegongwa muhuri na mambo yote yanakuwa yanaenda vizuri, kwa maana ya haki yako utakuwa umeitenda kama ipasavyo, lakini pia hata yule mteja anapokuja anapatiwa haki yake ya msingi ya kupimiwa bidhaa anayoitumia. Sasa kuna changamoto, kuna wengi ambao wanaogopa kwamba sasa huyu bwana amesema ndio na mzani, ananunua mzani tu anauweka ndani. Sasa akiweka ndani hujanunua kwa ajili ya matumizi yake. Chukua mzani kama umenunua, uweke sehemu husika ili mteja anapokuja umpimie, na ukishampimia aridhike na kile ambacho anakichukua, ili hata akienda kutumia kule kama imeisha sio imemwagika, basi hayo matatizo yasiyo kwako huko, kwa sababu yeye atakuwa ametumia vibaya. Changamoto inakuja, wengi tunachukua gesi afu tunaenda tunatumia, baada ya siku mbili unarudi unasema gesi ulinipa kidogo. Sasa ulinipa kidogo, yawezekana watoto walipikia maharage, walifanyia vitu kama hivyo, kinaharibu taswira nzuri ya wewe mfanyabiashara, itakuharibia picha kwamba unauza mitungi ambayo haijakamilika. Hivyo fanya wajibu wako ili mteja anapokuja ukikutana na changamoto, basi hiyo lisiwe mzigo kwako tena, liwe kwake yeye, kwa maana matumizi mabaya. Sasa tunaposisitiza huwa unatumia mzani, tuna sheria ambayo inatuongoza, na unapokuwa unakiuka kufanya hivyo, sheria iko wazi. Inatakiwa wewe ambaye ni wakala unauza hizo gesi alafu hujatimiza matakwa ya sheria uwajibishwe. Kwa hiyo kama hauna mzani ni kosa tayari kisheria, na kama maafisa tunapokuja kukagua tukakuta hauna mzani, tutakuwajibisha kwa sababu umevunja sheria, hautumii mzani wakati sheria inataka uwe na mzani. Lakini pia unaweza ukanunua mzani, mzani huo huo unatakiwa uutumie, usipoutumia bado ni kosa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mzani uutumie, watumie kwa wateja wako. Sio anakuja bodaboda amekaa kwenye pikipiki huko, niletee mzani kilo 6, niletee ngapi? Inakuwa inaharibu taswira nzima ya biashara ya gesi kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza. Kwa hiyo nipende kuwasihi wananchi wote, nipende kuwasihi wateja wetu wengi ambao tunaenda kutumia hiyo mizani, tunabadilisha gesi. Wajibu wako wewe mteja, fika sehemu unapoenda kubadilisha gesi, mwambie muuza gesi, nipimie nione imefika au haijafika. Kama haijafika akubadilishie, asikupe ambayo haijatimia, ili kuondoa lawama za ambazo sio za lazima, kwamba anaweza kukupa gesi ambayo haijatimia ukaenda nyumbani ukatumia pungufu ukapata hasara ya fedha yako ambayo utakuwa umelipia hiyo gesi yako.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.